Yes, bana, klabu ya soka ya Simba imefanya usajili wa kushtukiza katika siku za hivi karibuni, na hii ni hasa mara baada ya nyota wake ambao walipata soko huko nchini Morocco pamoja na Misri kuweza kuondoka katika klabu ya soka ya Simba, na Simba mara moja tu wakafanya replacement. Lakini pia sajili ambazo zimefanyika hivi sasa katika klabu ya soka ya Simba zinaonekana kuwa na focus moja kubwa, hasa katika lengo lile la kuangalia umri wa wachezaji ambao wamesajiliwa, lakini pia potentiality, yani uwezekano wao wa kufanya vizuri kwenye siku za mbeleni, ni kitu ambacho kimezingatiwa sana katika klabu ya soka ya Simba. Lakini tunapoona sajili hizi zinafanyika kutokea nchi mbalimbali, watu wengi tunajiuliza ni bahati mbaya inatokea ama kuna nini? Lakini nataka nikwambie kuna efforts kubwa ambazo zimeweza kuwekwa na uongozi wa Simba, lakini pia baadhi ya individuals, mtu mmoja mmoja ambaye personally alipewa majukumu fulani kwa ajili ya kutimiza masakata haya ya usajili ambayo yanaendelea. Tunajua kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwaga chini ya pazia ama nyuma ya pazia vikiwa vinaendelea kwenye mambo ya usajili. Kama unakumbuka issue ya Banda ilivyokuwa, ilisemekana ametua Dar es Salaam, lakini amezima simu yake. Baadaye kuna timu ikasemekana itamtangaza. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo mambo ya usajili huwa yanakuwa na changamoto, lakini wakati Simba inafanikisha sajili hizi kunakuwa na mastermind behind, yani mtu ambaye yuko nyuma ya pazia akisimamia haya mambo yote ambayo yanaonekana mbele ya pazia, na huyu sio mwingine ni Zakaria Hanspope ambaye amekuwa ni mastermind kwenye mambo ya usajili ya klabu ya soka ya Simba. Nikupe route ya Zakaria Hanspope wakati ambapo anamaliza mambo haya ya usajili ambayo yameonekana wiki hii, hasa wachezaji wakitambulishwa na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Mwanzoni mwa wiki, yani Jumatatu, walikuwa kule nchini Malawi, ambapo tunajua kazi iliyompeleka kule ilikuwa ni kunasa saini za nyota wawili ambao ni Peter Banda pamoja na Duncan Nyoni ambaye yeye alikuja kutambulishwa siku ya Ijumaa katika wiki hiyo. Lakini baada ya kutokea kule nchini Malawi akakwea pipa kurejea Tanzania, na usiku alisafiri tena kuelekea nchini Mali, ambapo tunajua kuna nyota kutokea nchini Mali ambaye amesainishwa na ametambulishwa siku ya Jumamosi ya Agosti 14 kama nyota mpya katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Wakati huo anamalizia dili la kumsainisha Pape Ousmane Sakho. Simu zilikuwa zinaita sana kutokea nchini Senegal, na kijana alikuwa anatafuta namba ya Zakaria Hanspope akimpigia kwa kuona kwamba pengine dili la kusainiwa katika klabu ya soka ya Simba limekufa. Na uso mwingine ni Sadio Kanouté ambaye inaelezwa pia Simba wamekwisha kumalizana naye na atatambulishwa muda sio mrefu kupitia mitandao ya kijamii, lakini ataungana na timu kule nchini Morocco, japo inaelezwa kuna changamoto ya visa ya yeye kutokea huko nchini Senegal na kuelekea pale nchini Morocco. Kwa hivyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo safari hiyo ya Zakaria Hanspope akiweza kumalizana na wachezaji hao ambao Simba imeweza kuwatambulisha katika kikosi chao ilivyokuwa ndefu. Amekuwa na sleepless night ama sleepless week, yani wiki ambayo pengine hajapata usingizi kwa sababu ya shughuli hizo za kuhangaika na kuwasaini wachezaji mbalimbali ambao watakuja kuitumikia klabu ya soka ya Simba katika msimu unaokuja. Ukitizama kuna baadhi ya watu bado hawajaelewa ishu ya kuondoka kwa kina Clatous, ishu ya kuondoka kwa kina Jose Miquissone, lakini pia kuna Abel Sula moja ambayo inabidi watu waielewe, kwa sababu ukitizama ishu ya wakati Chama anakuja Tanzania, hakuna mtu ambaye alijua potential ya Chama, hakuna mtu ambaye alijua Chama atakuja kuwa fundi wa mpira kiasi hiki ambacho amekuja kuwa katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo hata hawa ambao wanasajiliwa hivi sasa, kuna watu wakitizama highlights zao wanasema ah, hawa ni wachezaji wa kawaida sana, hauwezi ukawalinganisha na Chama. Lakini Chama alikuja akiwa mchezaji ambaye Watanzania hawajui uwezo wake, wana Simba hawajui uwezo wake, lakini akapewa nafasi, akapewa support, akapewa muda wa kucheza kikosini na baadaye akaonesha uwezo wake na kisha akapata appreciation kubwa, akapata support kubwa kutokea kwa mashabiki. Kwa hiyo hata hawa ambao wanasajiliwa kina Duncan Nyoni, kina Peter Banda, pia na wenyewe wanatakiwa wapewe nafasi katika kikosi, waoneshe kile ambacho wako nacho, alafu pengine wanaweza kuonesha uwezo mkubwa katika kikosi, na hasa kinachowavutia watu wengi ni umri wao, age yao. Yani Ukitizama kwa mfano kule nchini Senegal, wakati tetesi za huyu Sadio Kanouté ambaye inaelezwa amesaini Simba kwamba watu wanalalamika kwamba kwa age yake alitakiwa asafiri kuelekea kule Ulaya, na tunajua watu wengi kutokea hiyo Afrika ya Magharibi wa vijana wenye potential kubwa, wenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira, ikishafika age ya miaka 20, 21, 22, basi wao wana soko kubwa kule barani Ulaya, na mawakala wengi kutokea Ufaransa, Spain, wapi, wakishasikia tu mchezaji kutokea Senegal wanajua hii ni kaliba ya kina Sadio Mane, kina ni kama wanacheza mabeki wanajua hii ni kaliba ya kina Koulibaly na watu wengine ambao wamekuwa na consistency kubwa ya kuonesha uwezo kule barani Ulaya. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa kumsafirisha mchezaji kutokea Senegal akiwa na age ndogo kuja kutumika katika ligi yetu hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo Simba wamefanya kitu ambacho pengine payment yake, malipo yake yanaweza kuja kuwa baadaye, ambapo mchezaji ataonesha uwezo mkubwa ama ataonesha potential kubwa katika kikosi kutokana na nafasi ambayo atapewa. Lakini pia watu wengi wanasema hakuna Sadio mzembe mzembe, wakimtolea mfano huyu Sadio Kanouté aliyesajiliwa Simba kwamba ana character za Sadio Mane yule ambaye anacheza Liverpool ya pale nchini Uingereza. Kwa hiyo ni jambo tu ambalo linaendelea kutrend, lakini mimi nimejaribu kukuonesha route ambayo Zakaria Hanspope amekuwa nayo kwenye haya mambo ya usajili ambayo amefanyika katika klabu ya soka ya Simba kuanzia wiki hii imeanza na mpaka wiki ambayo inamalizika, wiki hiyo ya Agosti 7 mpaka Agosti 14, kwa wachezaji hao ambao Simba wameweza kuwasainisha. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao wanakuaga undercover, yani hawazungumzwi sana kwenye mitandao, hazungumzwi sana kwenye magazeti, hazungumzwi sana kwenye vyombo vya habari, lakini kazi yake ni kubwa sana. Niliwahi kumsikia mwandishi mmoja wa habari akimuuliza Zakaria Hanspope kwamba kwa mchango wake ambao anautoa Simba hahisi kwamba inatakiwa moja hata ya kampuni zake ziwemo katika jezi ya klabu ya soka ya Simba, lakini yeye akasema hapana, yeye anafanya kile ambacho anahisi ni sahihi kwa upande wake, lakini hayo mambo biashara zake zinakwenda namna ambavyo zinakwenda, na haoni kama ipo sababu ya kuzitangaza kupitia jezi ya klabu ya soka ya Simba, kwa sababu yeye amejitolea Simba na anafanya kazi kwa mapenzi Simba kwa muda mrefu sana. Ilikuwa ni maneno ya Zakaria Hanspope alipowahi kufanya interview na chombo kimoja cha habari. Kwa hiyo ni taarifa tu kuhusiana na usajili, na wewe naomba unipe comment yako kuhusiana na safari hii ambayo Zakaria Hanspope ameifanya. Unahisi haya majembe ambayo ametumia nguvu kubwa kuyasaini yatalipa?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivyo.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.